Mungu anisamehe, nimesema sana. Mungu anajua kesho yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anajua kesho. Mungu anajua kesho yako. Anajua kesho unaishije. Anajua kesho unaishije. Yeremia 29 amesema vizuri sana. Amesema vizuri sana. Vizuri sana. 29:11 anasema hivi: maana nayajua mawazo yako ninayowazia. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nayajua mawazo ninayowazia siku zote ni ya amani, kuwapa tumaini. Mungu anajua kesho yako. Usiache kumtegemea Bwana kwa sababu ya leo. Kesho yako Bwana anaijua. Haleluya! Mungu anaijua kesho yako. Leo isikubabaishe, ujue leo niko hivi, kesho yangu haitakuwa namna hii. Maana mawazo ya Bwana anayotuwazia sio ya hao madui zetu, sio hao wabaya wetu wanaotukatisha tamaa, wanaotuambia hatutapona, wanasema hatutajenga, wanasema hatutasomesha, wanasema hatutabarikiwa. Kesho yetu Bwana anaijua. Kazi kwetu ni kumtegemea Bwana. Haleluya! Mfano wa watu waliomtegemea Mungu. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura 12 unaona vile Ibrahimu alimtegemea Bwana. Alimtegemea Mungu kwenye mapito yake. Mungu anamwambia toka katikati ya jamaa yako uende katika nchi nitakayokuambia. Anaenda, hajui anakokwenda, lakini anamtegemea Bwana na kumwangalia. Ukiangalia Ayubu alipata mateso wakati wa ugonjwa wake, yeye alimtegemea Bwana, hakuangalia mambo yaliyokuwa mbele yake. Kwa nini? Alijua Mungu anayajua mawazo anayoniwazia ni mema, kwamba kesho yangu sitakuwa mgonjwa namna hii, naamua kumtazama Bwana. Lakini Daudi naye alimtegemea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unisomee kitabu cha kwanza cha Samueli sura ile ya 17, nimalizie hapo. 17
Samueli wa kwanza sura
ya 17 aya 45.
17 aya 45 inasema,
Inasemaje?
ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti,
Ndiyo, Daudi akamwambia yule Mfilisti,
wewe unanijia mimi na upanga na fumo
wewe unanijia mimi kwa upanga na fumo na mkuki,
na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi,
mimi nakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi.
Mungu wa majeshi ya Israeli, uliowatukana siku hii ya leo.
Ndiyo. Ndiyo.
Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Sawa.
Nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu.
Ndiyo. Ndiyo. Amina, ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi alimtegemea Bwana wakati wengine wamekata tamaa. Biblia inasema huyu Mfilisti Goliati alikuwa anatisha kwa sababu alikuwa pande la baba, wakimtazama amepanda hewani, lakini alikuwa ni hodari wa vita, ana historia, ana feedback ya maisha yake, ana reference vile alivyowaua watu, na wale waliosikia na kuona matendo ya Goliati walikata tamaa, na mmoja waliokata tamaa ni jeshi la Israeli. Sema jeshi la Israeli. Kama sisi tulio majeshi ya Bwana, walikata tamaa walipoona majeshi ya Israeli yanauawa, wanakufa makomando wa jeshi waliofundishwa chini ya utawala wa Sauli. Yeye Daudi akiwa ni mtoto wa 8 katika familia ya Yese, yeye ambaye hakuonekana na alikuwa ni mtumishi wa watoto wa Yese waliopigana vita, akaenda kuwapelekea chakula kule walikokuwa wanapigana vita jangwani, akafikisha kibuyu cha maji na chakula kama alivyoagiza. Anakuta Mungu wa Israeli anatukana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuta Goliati anatoa matapishi ya maneno yake ya kumtukana Mungu wa kweli. Hasira ikawaka ndani yake. Akaenda kwa mfalme anasema, inawezekanaje mtu huyu atutukane sisi na majeshi ya Bwana? Sema ni sawa, kwa sababu amefanya hii. Akajitetea Sauli akasema, naomba kibali. Na Daudi alikuwa amesikia ofa iliyotangazwa na mfalme Sauli, atakayemuua Goliati nitampa mtoto wangu awe mke wake. Akasema hii ofa silazii damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wana imani ya ajabu sana. Kuna watu wana imani ambayo akisimama utambabaisha, unamgrade ukimwangalia, na kwambia ukikatazama hata kilo 20 hakana, lakini ndani ya imani yake kamejaa, yani kana imani ya kumtegemea Bwana, wala huwezi ukaondoa hata kama ingekuwaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama ungekuja na tunguli za aina gani, kamekomaa kiroho, ukikaangalia kanasimama, lakini ukikatazama vita ya mwili ni kupiga teke moja kanakufa, lakini ndani yake kamesimama imani. Daudi hakuonekana anaweza kupigana na Goliati, lakini alipoenda mbele ya Goliati, sikiliza maneno ya Goliati yalikuwa na kujitamba, mimi sio umbwa uje kwa fimbo, mimi sio umbwa wa kunijia kwa fimbo. Inawezekanaje? Waulize hata ndugu zako, waulize waliokufa mbele yangu, na wewe nitakuua. Anasema mimi sijakujia kwa fimbo wala fumo, nimekuja kwa jina la Bwana Mungu aliye hai, na nitakupiga, na hao wanaokushangilia wataona kwa macho yao kwamba yuko Mungu wa kweli. Ukimtegemea Bwana kama Daudi, wanaokutisha ukiwa na neno la Bwana ndani yake, umembeba Yesu, hakuna wa kukutisha. Kuna watu wanakutisha unakata tamaa, wengine mnatishika mpaka unaambiwa hujui kuimba. Umembeba Bwana, imba hata kama wanakasirika, hata kama wanasema huwezi. Nataka nikwambie, mwambie anayenitumia ni Bwana, sisimami kwa sababu yangu, nimembeba Bwana aliye hai. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Acha waweke maneno yao, acha waseme maneno ya kukwaza. Ukiwa umembeba Bwana, sema kama Daudi, na kujia kwa neno la Bwana, nami nitakupiga na nitakupiga na nitakichukua kichwa chako, na mimi nitakipeleka mpaka waone kama nimekuua wewe. Haleluya. Wakina Sauli walikuwa wanategemea mavazi na silaha walizo nazo, wakampa mavazi Daudi, vaa. Daudi akasema hapana, sitaenda kwa mavazi haya, naenda kwa neno la Bwana niliyembeba. Akaenda kwa neno, mavazi akayaacha. Acha kutegemea wale walioko nyuma yako, acha kutegemea vile vitu ulivyo navyo. Wengine kiburi chako kimekuondoa kwenye tumaini. Acha huko, mtegemee Bwana. Wale wanaokusumbua, wale wanaokutesa, hao wachawi waibike mbele yako. Wanaosema hutafika waone unafika. Wanaosema hutaolewa uvae shera mbele yao. Acha kutegemea hiyo makeup. Wengine na mawigi ya gharama, hiyo wigi, hiyo hela ya wigi, leta sadaka. Mwambie Bwana, nakupa wewe, naiuza sura kwako, nione kama zitapata mume.